Nikikufa atakuwa kwanza.
Yaani saa hii kuna kamsemo tulikuwa tunajua mwanaume ukizaliwa unakuja kuteseka.
Kumanina.
Lakini saa hii mwanaume ukizaliwa unakuja kudekezwa. Yaani nani anadanganya unakuja kudekezwa hapa duniani? Huyu jamaa anaitwa Shalkido, wewe mwenyewe ulienda ukapeana mimba na demu. Sasa huyo demu sijui, mimi nilikuwa nasikia tu nasema sijui na mtoto, sijui maisha ni ngumu. Mwenyewe ukataja pale kwa mainda vizo Obinna ukasema siku yenye ukikufa utakumbuka kenye Obinna amekwambia. Tujue Obinna alikwambia nini. Mimi ningejua ningeelewa, lakini mimi sijui.
My Lord, I wonder.
Siri ya kifo yako wewe na Obinna mnajua. Na Obinna itabidi utuambie uliambia kijana nini ndiye akasema atakukumbuka hata akikufa. Hebu msikie hapa.
Hata nikidedi.
Kitu yenye Obinna ulimwambia, mimi sijui Obinna ulimwambia jamaa nini mpaka akasema hivyo. Alafu mimi nasikia huyu jamaa alikuwa na mashida shida, akafanywa mainterview pale, atio shida hiyo hisia ikashika Eric Omondi, akanunulia huyu jamaa senge, ati pikipiki ndio hii hapa. Huyu jamaa amededi akiwa na hii ndai. Mimi nimesikia pale ripoti hapo online inasemekana Oga Obinna na Eric Omondi umetoa kijana wenyewe kafara juu ya mali yenu. Nyinyi mnachukua makafara za watu juu.
Thank you so much, sir.
Haina noma.
Asante sana.
Sawa. Hiyo fani ya wiki sasa.
Hiyo ni ya wiki sasa.
Nakiingia shimo sasa.
Eh,
Nasukuma hii. Sawa. Tumetoka show na Shalkido. Thika mazee, TVS imefika Thika. Sasa tuweke fuel ya wiki.
inafaa bwana. Thank you so much, DC.
Eh, ndio hiyo sasa. Shalkido amerepresent.
Fresh. Boss.
Poa poa.
Sasa hii itaenda Mandera.
Sawa, iko sawa. Tamwagika bro. Plan.
Thank you so much, sir.
Hivyo hapo. Haina noma.
Asante sana.
Sawa. Hiyo fani ya wiki sasa.
Hiyo ni ya wiki sasa.
Nakiingia shimo sasa.
Eh,
Nasukuma hii. Sawa. You know I used to have a nini? A motorbike in Chengre.
sasa hii inaenda mpaka Garissa sasa.
Imejaa mpaka inamwagika.
Imemwagika mpaka inamwagika.
Eh, wallahi.
Mayeng.
Ime overload.
Mayeng. Ni kama yeah.
Sawa, wewe fika mtaani, tuongee baadaye.
Sawa.
Haya.
Thank you so much, sir. But mimi ni kadere.
Of course. Umetupeleka. Na uatanishi.
Ah, siwezi. Hiyo nayo siwezi.
Ngurumo sisi.
Ũrauga atĩa?
Ũrathiĩ atĩa?
Ndundumia ndundumia.
Toinoke, toinoke, toinoke.
Tũinũke mahani.
Toinoke, asante.
Tũikũrũke.
Niaje?
Ndũkahĩtũke naniĩ.
Toinoke.
Atekana.
No thiĩ mũciĩ.
Tuthiĩ mũciĩ sir.
Sawa.
Wagwan.
Kasusu.
Atekana.
Inũka, inũka.
Mimi niliwaambia hawa Kikuyu wanaanga umoja. Hawa Kikuyu wajui kushirikiana, hata kama sisi Wakenya tumejitolea tunasapotiana si wote kwa ujumla. Mnakumbuka wakati wa Kaluma Boy, Wakikuyu walikuwa wamejaa kwa live, wengine wana comment pale chini wanasema simpandishe watu wengine, mwache kuongea lugha yenu pekee. Wakasema watu waende wa Google kama wasikii. Hivyo hivyo mimi niko tu sure Wakenya tungejua tu mahali Wakikuyu mnatokea. Hiyo njia kama bado jaziba mngerudi. Huyu Shalkido huyu amekufa huyu, kumbe Wakikuyu walimtukana. Bila ya kumsaidia Wakikuyu walimtukana. Hebu msikie huyu jamaa anaongea kwa uchungu. Ona.
Kumanina.
Wenye wote wamenitusi ni Wakikuyu. Azi mnaona mtoto wenyu ako na shida but msaidie, mnamtandika, mnamtandika. Ndadedi. Sasa ndo mpate bro. But hawezi elewa. Mtu hajakapitia hawezi elewa.
Ndio huyo amekufa, alikuwa hai anataka usaidizi, hamkumsaidia, ndio huyo amekufa. Endeni mkae kwao huko, mchange change, mwepeleke huko githeri kwa sababu nyinyi hamnanga chakula ingine, ni githeri tu mkimo.
Mnangoja Shalkido akufe ndio mtu uoneshe screenshot za chat zenu. Jamaa alikuwa na DM lakini mnawa ignore tu. Wakenya mko na tabia ya kushine na marehemu. While he was alive hauko mnamsaidia. Angalia mtu kama Terence anasema Shalkido alimtusi lakini akamsamehea na akampea 20K. Eric Omondi ndo huyo, Nduthi. Obinna ndo huyo, akamwekea full tank. Vitu mingi alimsaidia while he was alive. Wewe unatuonesha chat zako za August huko wakati umemlenga. Tuache kushine na marehemu.
Mtu mwingine na yeye amenikosea ni Karen Nyamu. Aliniambia niendee pikipiki Kiambu Road. Nikatoka all the way from Kithimani. Ni place far sana bro. I waited bro. Hi. One time.
My people, good morning. Word of the day ama you call it whatever. Pia murushe mai kama mnataka, I don't care. But jamani nini eh? Tutafuteni njia zingine za kutrend. Tutafuteni njia zingine za kutafuta attention, lakini si through someone's death. Kama mtu aliwahi kukutafuta time yenye alikuwa hai na hukuwahi kumsaidia ama hukuwahi respond to their text, usikuje kutupostia screenshots hapa. Wewe unajua very well huyo mtu alikutext na hukuwahi hata kumsaidia time ya uhai wake. Usikuje kutuambia venye ulikuwa unataka kumsaidia ilhali unajua you didn't. That is so wrong. Let the dead rest. Kuna watu mnanikasirisha sana wallahi.
My people, Kenyan celebrities, shame on you. Bahati, shame on you. Saizi ndo unatuletea screenshot ya Shalkido that alikuwa ameitisha collabo. What assurance did you give to that particular boy? What did you reply to that particular inbox? We all understand that the Kenyan artist hamwezi uplift the upcoming artist. We understand that and we respect that. You usually see them as a threat. Ndio maana tunapenda kupromote wa Tanzania. Those people are literally clean hearted. Wanawapeanga makolabo, but nyinyi kujaribu hata kupromote ule mwenye mumeona anakuja kuja, munaonanga yani kama ni kama choo fulani ya municipal. Stop this. Hiyo screenshot jiwekee huko. Hatutaki kuiangalia saizi because it can never help us. At you want to work out with your management to actually come out with something good by next week. What a shame, Bahati.
Nyinyi watu wenye mnakuja kusema oh, Shalkido sijui alifanyiwa nini, alifanyiwa nini, hapana. Msikwange watu wa kujaji ni kama nyinyi ni malaika. Tuko pamoja. Siku yake ilifika, kenye kilitendeka kilitendeka. No one knows. Kitu tunajua ni ati alipata accident na akaumia kichwa, na at the end of the day akaenda, si ndio? So mambo ya kuwekelea watu, hakuna kitu unajua, you know nothing. Unaongea tu ndo usikizwe, na unaongea juu mdomo iko hapo. Usiongee kitu yenye baadaye inaweza ikakuletea shida. Wewe unasema mtu amesacrificewa, unajua mahali sacrifice ilipelekwa. Watu wenye walimsaidia walimsaidia juu waliona hakuna shida. Nini nakuanga shida ya watu wengine? Lakini mimi sitaki tukue watu wa kujajiana, sawa? Kitu imehappen, imehappen.
Personally, I don't believe in coincidences manze. Mbona ile pikipiki ambayo ilimuua Shalkido ni the same bike yenye alibaiwa na Eric Omondi, eh? To make it even more worse and worse, eh? Oga Obinna ndiye alimjazia full tank, nda hiyo day ndio akaenda kudedi, kuenda kuanguka, eh? Manze, those are the questions. Kuna connection iko hapa, hatujui ni nini manze, hatujui ni nini, but kuna connection iko kwa hizi ma incidences, eh? Eh? And manze, badala ya kumpeleka huyu jamaa rehab ukaenda kumbaia pikipiki, how do you expect manze? What do you expect when someone bado ako drunk, badala ya kumpeleka rehab unampeleka unambaia pikipiki? Sio nikataka kumuua tu mtu. Ilifaa huyu jamaa apelekwe kwanza rehab kama venye walipeleka stupid boy na akaendelea kuwa stupid zaidi hata. Sijui hata hiyo rehab inasaidianga aje. Yeah. So manze, we don't know what happened, we don't know what connection is there, but may his soul rest in peace.
Kenya ameleak texts venye Shalkido alimtext na akaignore. Ana clout chase na watu wenye wamekufa.
Ana clout chase na marehemu, which is not good, which is not fair. This is very sad. Imeniumiza, imeniliza manze, hata saa hii nalia machozi kwa roho yangu, cause Wakenya wanaweza ni sacrifice anytime. Manze, this is very sad. Hata we mwenye unaona hii story, anza kutokwa na machozi. Kenya mzima tunaomboleza, Wakenya tunaomboleza. Manze, thanks very important. Hata mimi ninalia, ninalia, ninalia sana. Pole sana kwa familia.